CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Wanachama 454 wa ACT Wazalendo wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba wamekihama chama hicho na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Hayo yamejiri katika uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kisiwani Pemba katika uwanja wa Gombani ya Kale wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Akiwa katika mkutano huo wa kampeni, mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akaelezea vipaumbele vyake.
Katika hili ndugu zangu, sote ni mashahidi. Kila barabara katika nchi yetu inajengwa, iwe barabara kuu, iwe barabara za ndani. Tutaendelea kuimarisha ujenzi wa miundombinu, na nataka nichukue fursa hii nikualikeni ndugu zangu mlioko hapa na wananchi wengine mnaotusikiliza. Mwezi huu tarehe 25 tutazindua rasmi ujenzi wa airport ya Pemba na barabara ya kutoka Chake kwenda mkoani. Barabara kutoka Chake kwenda mkoani ni changamoto kubwa ambayo sasa imeshapata uvumbuzi. Tarehe 25 na mkabidhi mkandarasi aanze kazi kufanya ujenzi wa barabara hii. Uwanja wetu wa ndege wa Pemba unakuwa sasa wa kimataifa, sio uwanja wa ndege ndogo ndogo. Ndege za kutoka Ulaya zitashuka moja kwa moja Pemba. Tukifanya hivyo, maana yake tutaleta uwekezaji, tutaleta utalii, uchumi wa Pemba utapaa. Tunaomba mtupe ridhaa yenu, miaka 5 ijayo haya tuyafanye, na hatusemi kwa nadharia, tunasema kwamba tarehe 25 mwezi huu na wakabidhi wakandarasi wa airport wa uwanja wa ndege na wakabidhi wakandarasi wa barabara Chake mkoani. Makazi bora na ya gharama nafuu. Tumeanza kujenga nyumba za gharama nafuu. Tutahakikisha tunajenga nyingi zaidi, na mpango wetu ni kuzijenga nyumba 10,000 Unguja na Pemba, tuweze kuhakikisha watu wanapata makazi mazuri kwa gharama nafuu. Kwa hivyo tutaliendeleza hili na tumeshaanza kama mnavyoona, shirika la nyumba limeanza na shirika letu la ZSSF nao wameanza kujenga. Lengo ni kuziongeza, na serikali tumeshaanza kuweka fungu maalum katika bajeti ili tuweze kuongezea na zile tutakazokuwa tunakopa kujenga nyumba za gharama nafuu kwa ajili ya wananchi Unguja na Pemba.
Hapa Dr. Mwinyi akazungumzia zao la karafuu.
Ni vile vile hapa kuna wakulima wa karafuu. Kwa sehemu kubwa zao letu la karafuu limekuwa likipata changamoto kwamba mashamba hayatunzwi vizuri, na sababu ya kutotunzwa vizuri mashamba ilikuwa ni kwamba mtu huna uhakika. Kuna watu wana eka shamba zile za eka, lakini ikifika wakati wa msimu serikali inachukua kuwakodisha watu wengine, jambo ambalo wakulima wale wakawa hawayatunzi. Sasa tunasema tumeshaanza na tutaendelea. Wale wote wenye mashamba yale tutawapa hati miliki yawe yao, yawe yao wao, wayatunze, wazalishe karafuu kwa wingi zaidi, na wakitangulia mbele ya haki watoto wao warithi. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuwawezesha wakulima wa karafuu, lakini ndiyo njia pekee ya kuongeza uzalishaji wa zao la karafuu katika nchi yetu. Hayo tutayafanya, tumeshayaanza, na hakuna wasiwasi kwamba Chama cha Mapinduzi kikiendelea kushika dola, hayo yote yatatimia kwa 100%.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.